Takriban kura zote zimehesabiwa Afrika Kusini, ila chama tawala cha African National Congress ANC kimepoteza kura ya wengi bungeni kwa kukusanya asilimia 40.21 ya kura. Ili kumchagua rais, wananchi wa Afrika Kusini huwachagua wajumbe wa bunge la kitaifa ambao baadaye humchagua rais kwa kura ya wengi 201 au zaidi zinazoamua urais. Kutokana na hayo, chama cha ANC ambacho kilikuwa kina nguvu sasa kitahitaji kufanya makubaliano na vyama vingine ili kuunda serikali ya muungano baada ya tume huru ya uchaguzi IEC kutangaza matokeo ya uchaguzi. Mchakato mzima wa kuunda serikali utatimizwa ndani ya wiki chache ili kuhakikisha mabadiliko ya madaraka yanafanyika kwa utaratibu na mwendelezo wa utendaji wa serikali.